Hivi Zoya, ni kweli umekataa 500,000 kwa kitu cha mpito tu?
500,000 ni nini mbele ya imani yangu dada?
Usinichekeshe mdogo wangu. Unajua hiyo pesa inafanya nini mtaani? Watu wanatafuta hata 5,000 tu na haipati.
Najua, lakini si kila pesa inafaa kuchukuliwa. Kuna pesa zinajenga na kuna pesa pia zinabomoa.
Sasa unaniambia Mangala angekupa pesa na wewe ungezitupa mbali?
Sijasema ni pesa niliyoikataa. Nimekataa njia anayotaka kunipa hiyo pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukiwa na njaa kali na mtu akakupa pesa kwa masharti, hautaichukua?
Dada, kuna pesa unazochukua leo lakini kesho zikakunyima usingizi. Na sitaki pesa itakayonifanya nijichukie baadaye.
Basi sawa, mwanaharakati wa imani, hatuwezi kubadilishana mawazo leo. Na kuheshimu kwa huo msimamo wako.
Na mimi pia nakuheshimu dada yangu. Lakini ipo siku utaelewa ni kwa nini na ajali yote haya.
Mke wangu.
Labika mume wangu.
Leo nitaenda kwa mama kumfuata Joha.
Joha anakuja huku leo?
Ndiyo. Niliongea na mama, amenipigia simu akaniambia kuwa Joha anamsumbua sana, anataka kuja kukaa na Kisu walau kwa siku 4 tu.
Basi sawa mume wangu, ila usisahau kunisalimia mama mkwe, mwambie nimemisi sana na nitakuja kumuona hivi karibuni.
Usijali, salamu zako zimeshafika, lakini usisahau kukiandaa chumba cha mgeni ili atakapofika tu awahi kupumzika.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Sawa.
Safari njema mume wangu.
Usijali, ubaki salama.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu si ni Mangari huyu? Yaani ni jana tu nimekaa naye nikamwelezea kuhusu mwezi mtukufu Ramadhan, lakini sasa hivi namkuta amesimama na mwanamke kichochoroni. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ama kwa hakika halijui alitendalo. O Mungu wangu, msamehe mja wako, hajui alitendalo. Ramadhani, mwezi mtukufu Ramadhan, amesimama na mwanamke.
Chuga. Chuga. Chuga, amka. Unaishi imeingia.
Mbona tunashtuana kama askari wa doria bwana? Ah. Eh.
Sikia, kuna demu amejipendekeza hapo kati hapo. Anahitaji kuja muda huu. Unalalaje na wakati riski tunagonga mlango?
Unasemaje? Kwamba leo kuna bidii unataka ufanye? Uhakika.
Mimi nikakudanganya wapi mwanangu?
Hapo ndo umeongea sasa. Hapo ndo umeongea. Achana na Ramadhani, sio Ramadhani, Almani anakushauri ujinga. Nikombe achana na ule Almani ule mandevu, sharubu zile, yaani umeona zile sharubu? Balaa shauri wazazi wake watoke nyumbani, analelewa mpaka leo. Nitakuja kukushauri bana nini bana. Achana na ule mshamba wa video. Ah.
Alman alitaka kunipindisha pindisha kidogo, lakini wapi mwanangu, wewe fanya mwanangu. Kwa hiyo sasa baadaye tutawasiliana usiku.
Basi niingia mtakati hapo. Alafu ni mtu yote naftari nimeibuka au vipi?
Asalamu alaikum kaka Alman.
Waalaikum salam Zoya. Vipi mambo, anasemaje?
Salama kabisa. Nimeona kwa mbali nikaona si vibaya kuwasimamisha. Kaka Alman, nilikuwa nawaza, natamani hata siku moja nije kwako kufutari.
Zoya, sio wazo baya, unakaribishwa muda wowote tunaojisikia, karibu.
Asante sana kaka Alman.
Na nafikiri itakuwa ni vyema ili upate kumpa kampani mdogo wangu huyu.
Oh, sikumfahamu. Habari yako?
Salama. Na mimi naitwa Joha. Ni vyema ulivyonifahamu kama nilivyokufahamu kaka alivyokuita.
Nimefurahi kukutana na wewe Joha. Karibu mtaani kwetu.
Asante sana.
Zoya, mi nafikiri muda umetutupa mkono, tutawasiliana ili utaniambia ni muda gani na lini utakuja, sawa?
Sawa, insha Allah. Mufike salama.
Sawa, jisikia amani eh? Kwa heri.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muhimu sana kuheshimu maadili ya dini na kujizuia mambo yanayoweza kupelekea maovu. Moja tahadhari kubwa kuepuka ni kukaa faragha kati ya mwanamke na mwanaume wasio maharimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanaume asikae faragha na mwanamke isipokuwa pamoja na maharimu wake, kwa sababu watatu wao ni sheitani.
Karibu. Jamani, wifi huyo. Uko poa jamani?
Niko poa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Mzima?
Mzima.
Kwema?
Kwema.
Nyumbani hawajambo wote? Mama naye hajambo?
Hawajambo.
Karibu, karibu wifi jamani.
Sawa, asante.
Joha, jisikie amani mdogo wangu, sawa? Yaani jisikie huru kama upo kwa mzee Hamisi tu, sawa? Mke wangu, mimi naenda ndani, mwekee mazingira yake sawa, muonyeshe chumba cha kupumzika, tutaonana huko.
Sawa.
Mangara, natamani tushinde wote mpaka asubuhi.
Usijali, kwani kuna tatizo gani?
Wala basi tu nimefurahi kusikia hivi, nataka tuwe wote usiku mzima.
Ila kitu kimoja, napaswa kumpigia simu Chuga ili kumpanga leo alale wapi.
Kwa nini? Kwani ni lazima umwambie?
Chuga namjua mimi, asipojua leo analala wapi ni mtu wa makasiriko sana, na tutakosana.
Basi sawa, ila hakikisha unamshawishi vizuri, kwa sababu sitaki usumbufu wa mtu yoyote usiku huu.
Usijali baby, kwani hata mimi pia sihitaji usumbufu wowote kwa siku ya leo.